Mipango hupotea kwa kukosa ushauri, bali kwa ushauri watu wengi hufanikiwa. Na Methali 20 mstari wa 18 inasema, panga mipango kwa kutafuta ushauri. Na mimi Mgana, kwa kushauriana na halmashauri ya kichwa changu, nimekaa na kujishauri, nimeamua kuwa wewe Dizo hufai kuniongoza.
Hata mimi pia siwezi kuongozwa na wewe.
Unamaanisha nini? Kama mbwai na wewe mbwai.
Unachokitaka wewe, sisi tunakitaka hicho hicho.
Na vipi kuhusu mama?
Mama yupo, anaendelea na matibabu na ni mzima wa afya.
Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo.
Aquino, una uhakika kabisa kwamba hukuhusika na kutekwa kwake?
Yeah.
Furaha yangu.
Sikuhusika kwenye kumteka wala kumjeruhi mama. Ni watu tu ambao wameamua kunitengenezea kesi.
Ni ngumu sana kuamini Aquino, lakini sina namna tena.
Zebu wangu, najua ni ngumu kuniamini, ila nakuomba niamini hata kidogo tu, kidogo tu mama wangu. Ndio maana hata katika maandiko Yesu alipata kusema, ukiwa na imani ndogo tu kama punje ya haradali, unaweza ukaambia mlima hama na ukahama. Hivyo imani yako ndogo tu kwangu ni ushindi mkubwa sana.
Sawa. Kwa nini kumleta nyumbani kama ni mzima wa afya?
Siwezi kumrudisha kabla ya wale watu waliomsababishia matatizo hawajakamatwa, kwa sababu nikimrudisha kabla wale watu hawajakamatwa watarudi kumwangamiza tena. Hivyo ni vyema wale watu wakamatwe kwanza, ndipo mimi nimrudishe mama. Lakini mahali alipo mama kwa sasa ni sehemu salama tu, kwa mwache kwanza huko ili mimi niwashughulikie watesi wetu.
Nimekuelewa Aquino.
Asante mke wangu, nashukuru kwa kunielewa.
Sawa. Basi twende tukaoge, then tuje tupumzike.
Nyie mmeamua kuonyesha waziwazi kunisaliti, si ndio? Basi mmechagua njia mbaya sana, kwa sababu mimi na Joka peke yetu tuna uwezo wa kutengeneza vijana kama nyie 10 na tukawa na game strong zaidi ya mnavyofikiria. Au unasemaje Joka?
Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, nimekuzoea.
Hello master. Nilikuwa nafuatilia vijana kwa ukaribu na kuna jambo la ajabu limejitokeza.
Jambo gani?
Vijana wamemgeuka Dizo na wamemnyoshia bastola.
Keta, fanya kila linalowezekana, msaidie huyo Dizo asije akauawa na hao madogo.
Nimsaidie tena?
Ya, unakumbuka nilikwambia kwamba tunatengeneza tatizo alafu tunalitatua?
Ya, nakumbuka.
Yes. Sasa msaidie huyo hapo asiuawe, kwa sababu nilikwambia ili kesi ishe kwa upande wangu ni lazima wahusika wakamatwe wakiwa wazima. Hivyo basi wote hao wanahitajika wakiwa wazima kabisa ili waje wapambane na kesi yao.
Okay, sawa, nitajitahidi.
Joka, umeona wapuzi wameamua kunyea kambi, yaani wanadiriki kunyanyua risasi zao na kuninyoshea mimi. Najua wewe uko upande wangu, hebu waonyeshe kuwa mimi ni nani. Joka, ongea na hao vijana wako, waambie kwamba mimi na wewe tunaweza kuiendeleza hii game pasipokuwa na uwepo wao. Waambie wapuuzi kwamba mimi na wewe tuna uwezo wa kutengeneza vijana zaidi ya 10 kama wao. Waambie wapuuzi Joka, waambie. Joka!
Over, over. Bado tuko eneo la tukio. Tunamsubiria akirudi tu tumvamie. Over.
Kwa muda mrefu sana nilikuwa nikiisubiria hii siku. Hatimaye leo imefika. Na kwa mara ya kwanza niko naye hapa kipenzi changu.
Mimi sikuwahi kuwaza kama hii siku ingekuja kutokea. But namshukuru Mungu imetokea na ninaifurahia. Japo sijui kama itadumu kwa muda mrefu.
Nami nitadumu.
Tazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi.
Joka, hadi wewe umeamua kunisaliti?
Yes, hadi mimi siwezi kuongozwa na master mzembe kama wewe. Kwanza misheni zako zote tunazoenda, huwa unatuchomesha kizembe dizo. Hauna mipango wala mikakati. Toka umeikamata gang, hatujawahi kufanya mchongo wowote ule na tukafanikiwa. Sasa basi, for me, haustahili kuishi hizo.
Jamani, vipi tena wazee, mbona bastola?
We Keta, unataka nini huku?
Samani, nimekuja bila taarifa.
Haya, sepa haraka kabla tujakujumlisha na wewe hapa.
Joka. Usipige risasi please. Niko na dumu la petroli hapa. Kuna generator nilikuwa naenda kulitesti. Hivyo nikaona nipite kuwapa hai majita. Kwa hiyo ukipiga risasi itakuwa noma kwetu sisi wote.
Pumbavu nyie. Aya, pigeni sasa hizo risasi zenu. Pigeni! Pigeni tufie wote humu ndani. Wapuuzi. Si mmeamua kuchokoza vita na mimi? Sasa subirieni misiba nyumbani kwenu. Mgana. Stop. Piga risasi. Joka.
Wabichi, umefuata nini hapa?
Guys, mimi nimekuja tu niwajulie hali washikaji zangu. Kwani kuna ubaya?
Yaani siku zote hizo haujaja, ndoje leo? Wewe mchawi nini?
Skoba, mimi mnajua kabisa ile kundi lilivyo. Hatuwezi kurundikana wote sehemu moja. Hivyo inabidi tujigawe. That's why nikawa mbali na nyinyi, lakini haimaanishi kwamba mimi sio miongoni mwenu.
So please, kama nimekukwaza naomba unisamehe. Ila haimaanishi kuwa mimi sio miongoni mwenu. Na naomba mnisamehe pia kwa sababu sitarudia tena kuja hapa bila taarifa.
Aya, inuka usepe. Na siku nyingine usije ukaja hapa bila oda.
Hey, twende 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 twende.
Nisikilizeni vijana. Kuanzia sasa hii gang ipo chini yangu. Na nyinyi wote mtafuata oda kutoka kwangu.
Kwa nini?
Kwa sababu nyinyi wote mkumbuke kuwa mimi ndo niliyewatoa mtaani na kuwaunganisha na gang. Na pamoja na hayo, mimi ndo niliyekuwa msimamizi wenu baada ya nyinyi kufika hapa. Hivyo basi, kikanuni natakiwa mimi kuwa master baada ya haya mapinduzi.
Okay.
Mgana, tuko pamoja? Okay. Sasa kabla ya kuanza mission yoyote ile ya kupiga pesa, inatakiwa tuanze kufyeka magugu kwanza.
Unamaanisha nini?
Inatakiwa tusafishe njia na tuondoe vizingiti vyote mbele yetu. Kizingiti kikubwa kwa sasa ni Dizo, Aquino na mke wa Aquino, Zebu.
Kwa nini Zebu?
Kwa sababu yule mwanamke ndiye aliyechangia kwa asilimia kubwa kumchoma Aquino. Na Aquino yupo na siri zetu nyingi sana. Na kama aliweza kumchoma mume wake, hashindi kukuchoma wewe Skoba wala kukuchoma wewe Mgana.
Ni kweli.
Hivyo huyu mwanamke ni nyoka. Nyoka ambaye akipata nafasi anakuuma. Kwa hiyo inatakiwa tumuue kabla hajatuuma. Na kwa huyu haitokuwa ngumu kwa sababu Aquino aliyekuwa anamlinda kwa sasa anatafutwa, hivyo hana gadi yoyote. Mnafikiria nini? Kumbukeni, tusipomaliza huyu mwanamke atatumaliza Mgana. Skoba,
upo sahihi.
Kwa hiyo hii mission inatakiwa kufanyika usiku huu kabla hakuja pambazuka. Hakuna kulaza damu wazee. Safari kwa Aquino kwenda kumalizana na mke wake.
Okay.
Yanayozungumza na wanaume
yanabaki kifuani mwanaume.
Oya wazee, mimi na Dizo haijaisha mpaka ishe. Acha nikamalizane naye kwanza. Tasamana baadaye.
Da. Asi umeniokoa sana. Wale washenzi wamenigeuka. Na kuhakikishia watajuta. Yaani wale wapuuzi watajuta.
Je, wewe ni mpenzi wa kuingia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kila ukiperuzi bando linawahi kuisha? Sasa solution hili hapa.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel basi usihangaike tena kuhusu bando. Mtafute Chris Bando kwa bei Kitonga, unapata majibi kibao.
Yes, ni kuanzia shilingi 11,000 na kuendelea, unapata GBs nyingi za kutosha.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, mtafute katika namba hizi hapa zifuatazo.
Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili tu, ni 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61.
Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa kwa lipa namba, na unapomtumia pesa yako, chukua ule muamala wa pesa uliyotuma, tafuta namba moja katika namba 4 zilizoorodheshwa hapa chini, kisha mtumie muamala wa bando ulilolituma, atakuunga tu. Chris Bando ni mmoja, na unapomtumia pesa jina lije Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando. Wewe kwa nini usimwamini? Chris Bando, Bei Kitonga.
Bad boy.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Leo nataka nikupe haki yako ya ndoa ile inayostahili.
Niko tayari mke wangu, maana nimesubiri kwa muda mrefu sana. Hello, Keta.
Master Aquino, vijana wakiongozwa na Joka wanakuja nyumbani kwako kwa lengo la kummaliza mkeo.
Okay. Wanakaribishwa, niko na wasubiri.
Kina nani hao?
I say. Alafu ilikuwaje kwenye ile mission vijana wakafeli? Na wakati tulikubaliana watatupa direction yote.
Ya, nilikuahidi. Lakini afande Mule alitibu mipango yote.
Huyo Mule alikuta nani kwanza? Yaani natamani siku moja nimuone kwa macho, nimkamate, nimfinyange finyange, nimrarue. Yuko wapi kwanza huyo Muli?
Niko hapa.
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu Na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, nimekuzoea, nimekuzoea.